Yes. Leo ikiwa ni katikati ya midweek service, nataka tuendelee na part 2 ya somo ambalo linaitwa UBATIZO part 2, UBATIZO part 2, UBATIZO part 2. Tulisema kwamba hili ni fundisho pia nyeti katika madhehebu nyingi, na namna linavyofundishwa inakuwa ni kinyume kabisa mara mingi bila ambavyo Biblia imefundisha ama imesema. So fundisho ile ubatizo watu wamelifanya kama mapokeo, limekuwa kama ni desturi, dini zimefurahia na kutoelewa kabisa kwamba ni nini ambacho mambo haya yanamaanisha. So unajua kwamba maandiko hayawezi kumaanisha kila ambacho hayakumaanisha yalivyokuwa yakiandikwa. So tunatazama na kutaka kujua zaidi nini ambacho mwandishi alikuwa anamaanisha alipokuwa anaandika. So kuna type of ubatizo kwenye Biblia, maana kuna ubatizo wa Musa na kuna ubatizo wa Yohana na kuna ubatizo pia wa Roho ambao ni wa Kristo. Haleluya. Nafikiri tulisoma Jumapili last week on Thursday kwamba tuliona maandiko yanasema Musa alipokuwa anapita na wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, nafikiria maandiko yanasema walipatizwa katika wingu wakawa wa Musa. Na Yohana Mbatizaji pia tunamuona kabisa akibatiza, na vile vile Yesu Kristo anakuwa na ubatizo wake ambao ni wa Roho. Ubatizo wa Yohana ulikuwa ni wa maji, na wa Yesu maandiko inashuhudia kwamba ni ubatizo wa Roho. Haleluya. So leo tunaendelea na sehemu ya kwanza, ni mwendelezo wa sehemu ya kwanza. So tunaendelea kutokea sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni part 1. Nataka tumuone mwandishi wa Waebrania alikuwa mwandishi pekee aliyetumia pia ubatizo katika uwingi. Mwandishi wa Waebrania alikuwa ni mwandishi pekee pia aliyetumia ubatizo katika wingi. So nataka tumsikie mwandishi wa Waebrania ametumia kwa wingi sana ili neno ubatizo. Haleluya. Anasema hivi, mwandishi wa Waebrania ametumia neno ubatizo kwa wingi sana. Ni mmoja ambaye ametumia neno ubatizo kwa wingi sana. So tusafiri katika Waebrania 6:1 na 2. Waebrania 6:1 na 2. Hebrews chapter 6 verse 1 mpaka verse 2. Inasema hivi, Waebrania 6:1 mpaka 2. Inasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukase mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kusitupia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu. Verse 2. Na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Haya matumizi ya uwingi ni kwa ajili ya matawazo ya Agano la Kale. Anayaongelea, ndio anayaongelea hapa. Kitabu cha Waebrania katika historia, mara mingi nafikiri tumewafundisha hapa kwamba mwandishi aliandika kwa watu ambao walikuwa waamini na watu wengine ambao maandiko haya yaliwahusu walikuwa watu ambao walikuwa hawachaamini, walikuwa wanaitwa katika imani, wanawasii, wanawaomba. Na watu watatu walikuwa watu ambao walikuwa na mioyo migumu. Haleluya. So kuna mtu ambaye yeye hajapokea injili, unamsii aje katika injili, aje kwa apokee injili, aje kwa imani. Na kuna mtu ambaye yeye amefanya moyo wake kuwa mgumu, ameyajua hayo maneno, ameyasikia akifundishwa kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, akafufuka ili wapate kuhesabiwa haki.
So anafundishwa kwa umakini na kwa undani kabisa kwamba Yesu ndiye Mwokozi, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mwokozi. So anakuwa ameelewa kabisa mambo hayo, amefundishwa akaelewa. Lakini linapokuja swala la aamini mambo hayo, aamini. So anakuwa amefanya moyo wake kuwa mgumu. Wana wa Israeli walifanya mioyo yao kuwa migumu. Musa aliwafafanulia, aliwasaidia, akatumia mifano kabisa, wakaona picha halisi ya Mungu kila atakachofanya, lakini bado wakasuilia mioyo yao kupokea kila ambacho Musa amehubiri kwao. So kitabu cha Waebrania kinazungumza aina ya watu watatu: waamini, wale ambao wamefanya mioyo kuwa migumu, ambao hawachaamini. Yaani kuna wale ambao hawachaamini kwa sababu hawajasikia Injili, na kuna wale ambao hao wamesikia Injili wakajua kabisa hii ni Injili ya wokoao, lakini wakafanya mioyo yao kuwa migumu. Nafikiri kuna mahali pengine ukitaka kujua chenye nasema kufanya moyo kuwa mgumu, kuna mahali mwandishi wa Ibrania ameandika kuhusu dhambi ya makusudi. Ya kwamba watu wanakuwa wamejua kabisa habari za Mungu, lakini wana baada ya kujua kwamba Yesu ndiye anayeondoa dhambi kupitia damu yake. So alafu wamejua hivyo, wakaelewa, wamefundishwa, lakini wanarudi tena kuchinja zile wale wanyama wanachinja ili kwamba wapate kujitakasa na kuondoa dhambi. So wanakuwa wanafanya kitu ambacho ni makusudi, ambacho maandiko yanasema itakuwa ni kuokolewa kwao inakuwa ni ngumu, kwa sababu hawataki kuamini katika damu ya Yesu, wanaamini katika damu ya wanyama. Haleluya. So ni adira wa kitabu hiki ni aina ya watu watatu. So hapa tunaona anasema, hebu sasa ukitaka kuelewa, anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo. So anawaambia waamini. So kuna mafundisho ya kwanza, anayataja mafundisho ya kwanza ya nani? Ya Kristo. Mafundisho ambayo Yohana alikuwa anafundisha ya mabatizo. Haleluya.
Amen.
Hebu sikia. Anawaambia nani? Waamini. Hiyo ni Hebrews chapter 6 verse 1 mpaka verse 2. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukase mwendo ili tufikirie utimilifu. Tuko pamoja? So mafundisho ya kwanza ya Kristo ilikuwa ni ahadi, ilikuwa ni wakati wa ahadi. Unajua ahadi ikifundishwa, waliokuwa wanafundisha ahadi walikuwa wanatumia mifano, lugha za picha, vifuli. Haleluya. Vilikuwa ni vifuli. So anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukase mwendo ili tufikirie utimilifu. Yaani tutoke kwa ahadi tuje katika utimilifu wa ahadi. Haleluya. Tuje katika utimilifu wa ahadi. So anasema maana kufundisha utimilifu wa ahadi maana tunaacha vifuli. Tulisema kwamba tunaacha zile ishara. Ishara ina point. So tufundishe kitu halisi. Tuache kushikilia ishara zake. Na maana ubatizo wa maji ule wa Yohana ilikuwa ni ishara. Ishara ya ubatizo halisi. Haleluya. Anasema tufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena, unaona? Tusiweke msingi tena wa kusitumia kazi zisizo na uhai. So vile vifuli, yale mafumbo, vifuli, lugha za picha zile, si vitu vyenyewe halisi. Zile ishara hazikuwa vitu halisi. Anasema ni vitu ambazo hazina uhai. Haleluya. Ndio Yesu akaambia Mafarisayo kwamba mnayachunguza maandiko mkifikiria kuna nini? Mnayachunguza chunguza maandiko mkifikiria kuna uzima ndani yake. Maandiko yale yananishuhudia mimi. So uzima umo ndani ya nani? Ya Kristo, sio katika maandiko. Maandiko yanamshuhudia Kristo. Haleluya. Sasa ukisoma maandiko inakupoint kwa Kristo. So unaenda kwa Kristo, si unakwama kwa yale maandiko. Maandiko yanasema huyu ndiye. So enda kwa huyu ndiye. Haleluya.
Amen.
So anasema tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wakuwa na imani kwa Mungu. Ehe. So na anasema na wa mafundisho ya mabatizo. So kazi zisizo na uhai zinahusisha nini? Mafundisho ya mabatizo. Mafundisho ya mabatizo anataja yale ule ubatizo wa maji ule wa Yohana.
Ile ishara. Maana ubatizo wa Yohana ilikuwa ni ishara kuelekea nani? Kristo. Tubuni, mkeuzeni namna mnavyofikiri, mwelekee nani? Masihi, Kristo. Na mafundisho ya mabatizo ya kuwekea mikono. Kuwekea mikono ni wakati ambapo wanyama walikuwa angalia, ukisoma wakati wa akina Haruni, wanyama wanaletwa mbele, nyama wa dhambi, wa kuchukua dhambi na nyama wa kuteketezwa kwa ajili ya kutakaswa. So ukisoma hiyo story nasema wanakuwa wanaleta nyama wawili. So nyama mmoja Haruni kuhani mkuu anawekelea mkono juu kwa huyo mnyama, alafu anazungumza maneno, anahamisha dhambi sawa wana wa Israeli zinahamia kwa huyo mnyama, alafu huyo mnyama anapelekwa jangwani aenda araruliwe kule na mnyama, kuna mnyama mwingine kule amrarue kule awawe kule. So anasema kuwekea mikono. So kuwekea mikono hapa si kuwekea watu mikono. Ni ile wakati wa makuhani wakuu wale wakifanya hizo ibada zao. Anasema na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. So haya tunasema kwamba haya matumizi ya uwingi ni kwa ajili ya matawazo ya Agano la Kale. Anaposema mabatizo, manake ni kwa ajili ya matawazo ya Agano la Kale anayeongelea hapa. So Agano la Kale, mabatizo wakati wa Agano la Kale. So Waebrania 9:9 mpaka 10. Hebrews chapter 9 verse 9 mpaka 10. Ambayo ndiyo mfano. So hayo mambo ya mabatizo yale, mambo ya kuwekea mikono kwa wanyama, ukihamisha dhambi za wanadamu zinaenda kwa mnyama, anachukua dhambi. Anasema ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. So zile mifano, zile ishara ilikuwa ni nini? Ni mfano. Ulikuwa ni mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati gani? Wakati wa utimilifu wa ahadi. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Sasa unapoona kwa habari ya machinjio yale, ilikuwa ni ibada. Haleluya. Mambo ya mabatizo yale ilikuwa ni ibada. So anasema hizo hazikuwa na uwezo wa kumkamilisha nani? Mwanadamu. So hata ubatizo wa Yohana haukuwa na uwezo wa kumkamilisha nani? Mwanadamu. Haleluya. Ndio kile tunaona. Kuna Jumapili hiyo tukifundisha ulisema na kweli mwizi msalabani hakubatizwa, lakini Yesu alimwambia nitakuwa na wewe. Maana ubatizo wa Yohana ulikuwa unaelekeza watu kwa nani? Kwa Yesu. So kama Yesu amekuja, kwa nini tuendelee na kile ambacho Yohana alikuwa anafanya? So tunahama kutoka kwa Yohana tunakuja kwa nani? Kwa Kristo. Haleluya. Maana Kristo ndiye anayefanya kitu halisi. Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, sadaka zile walizokuwa wakizichinja hasikuwa na uwezo wa kumkamilisha mwanadamu, hasikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi ya mwanadamu, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu. Vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Haleluya. So ibada za wakati wa Agano la Kale hasikuwa na uwezo wa kumkamilisha mwanadamu. Haleluya. Unaweza ukaniuliza, na sasa itakuwaje? Maana hao waliamini damu ile ya wanyama imeondoa dhambi, ama wamesamehewa. Mungu hakuwa anawasamehe wana wa Israeli kwa sababu wamechinja. No. Mungu alikuwa anawasamehe watu kwa sababu wameamini katika ahadi yake. Haleluya. Na sasa hawa walikuwa wanajiona wako wakamilifu. Kwa nini? Kwa sababu walipokuwa hiyo kuchinja kule ilikuwa ni sheria kwao. So walipokuwa wanachinja ilikuwa inashughulikia dhamira zao. Sasa kwenye dhamira zao walikuwa wanajiona wako sawa mbele za Mungu, wakati ambapo mbele za Mungu bado ni wenye dhambi. Tuko pamoja?
Yes.
So ilishughulikia dhamira zao. Yaani mtu anaona kwa sababu ni kama wewe umeshawahi kuwa kwa ibada kwa kupakongo mafuta, unakumbuka, sitaki kutaja ni wapi. Wewe ukipakwa mafuta unaona sasa hapo ndio umetakaswa. Lakini pande ya Mungu si hivyo. Kama wewe ni mwenye dhambi ukapakwa mafuta kwamba umetakaswa, Mungu atakukubali. X. Mungu anakukubali kwa sababu umeamini katika kazi timilifu. Haleluya.
Amen.
Kazi ya Kristo. So Ehe. So kama ukifuata kanuni ya kitabu cha Waebrania kama kitabu kinachoelezea vifuli, maana kitabu cha Waebrania kuna namna kinaeleza vifuli. Ukisoma Hebrews chapter 10 from verse 1 inazungumza kuhusu Torati kuwa ni Torati ambayo na Agano la Kale ilikuwa ni kifuli ya mambo ambayo ni yajayo, mambo ya sasa, mambo ambayo ni wakati wa Kristo amefufuka. So Waebrania 1:1 mpaka 2. Yaani hebu ona, tukifuata hiki kitabu tuone kwamba imetofautisha mambo ya kifuli na mambo halisi. Tukisoma Hebrews chapter 1, 1 mpaka 2 tutaona kitu hapa, Ona vile anasema, yanasemaje Waebrania 1:1 1, anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi. Unasikia, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ulimwengu hapa si unaoonekana, ni ulimwengu ndani ya Kristo. Haleluya. Sasa sikia, anasema hivi. So tunaona hivi, zamani alisema na wana wa Israeli kupitia manabii, si malaika, manabii. Haleluya. Siku hizi, siku gani? Niliwaambia wakati Biblia inasema siku hizi, siku ya Bwana, maanake ni wakati wa ufufuo wa Kristo. Haleluya. Maana mtu anasoma siku hizi alafu anasema sasa ni wakati wetu kuanzia sasa. No, no, no. Ni wakati kuanzia miaka 2000 iliyopita Yesu alipofufuka. Haleluya.
Amen.
Ndio siku ya Bwana ama siku hizi. Ukisikia siku ya Bwana yaja, kuna tofauti. Anaweza kuwa anazungumzia siku ya Bwana yaja kwa namna Mungu kufanya nini? Kutokea ndani yetu, kudhihirishwa kwa wana. Haleluya. Kuvalishwa mili ya roho, mili inayofanana na ya Kristo. Wakati wa Bwana ama siku ya Bwana. Kwenye muktadha unaweza kuta anazungumzia ilikuwa ni wakati Yesu achaenda msalabani. So anazungumzia siku ambayo Yesu atakuwa ameenda msalabani, amekufa, kuzikwa na kufufuka. So siku ya kufufuka kwa Kristo inaitwa siku ya Bwana ama saa ya Bwana. Haleluya. Siku ya kufufuka kwake. So leo tumeoshwa kwa Roho Mtakatifu na kusamishwa katika Kristo. So hatuendelei tena na habari za mapokeo ya wana wa Israeli za mabatizo. Haleluya. Leo tumefanya nini? Tumeoshwa kwa Roho Mtakatifu, tumesamishwa katika Kristo. Na huu ndio ubatizo wa agizo kuu. Ubatizo wa agizo kuu manake tumeoshwa na tumesamishwa katika Kristo Yesu. Marko 16:15 mpaka 16. Nisafiri mpaka kitabu cha Marko. Marko chapter nasema 16 15 mpaka 16. Anasema hivi. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. So aaminie na kubatizwa hana maana apelekwe ndani ya mto. Aaminie na kubatizwa maana akiamini anasamishwa ndani ya nani? Ya Kristo. Haleluya. Anakuwa amesamishwa ndani ya Kristo. So anakuwa amemfaa Kristo. Haleluya. Injili, habari njema za neema ya Mungu, sijui kwa nini zinasumbua wahubiri wengi. Mimi wakati mwingine wahubiri wananishangaa. Zinasumbua wahubiri wengi sana. So hatuhitaji kubeba maji tukizunguka nayo kuhubiri. Hatuhitaji kubeba maji tukizunguka nayo tukihubiri. Kuhubiri kwetu kunafanyika kwa udhihirisho wa Roho na nguvu. Haleluya. So hatuhitaji kubeba maji tunapoenda kuhubiri, hatunaanza kunyunyiza kwa watu, pokeeni ubatizo. No, no, no. Kuhubiri kwetu kunafanyika kwa udhihirisho wa Roho na nguvu. Tunapohubiri Injili, Maanake anayeamini Roho Mtakatifu anamshughulikia. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So uhitaji kwenda kuhubiri alafu unasema ni wangapi wameokoka. No, no, no. Unahubiri alafu unaulizaje? Ni wangapi ambao wameamini kwa hizi habari ambazo nimefundisha leo? Ni wangapi wanaamini kwamba kwa kufa kwa Kristo wameondolewa dhambi kwa mauti yake na ufufuo wake umekuletea wewe kuhesabiwa haki? Wangapi wameamini hizi habari? Haleluya. Watakaoinua manake kuna kitu Roho amefanya ndani yao. Haleluya. Yeah. Si njooni umehubiri umeeleza njooni sasa niwaombee wokovu. Vipi tena? Wokovu unauombwi, wokovu unapokelewa. Haleluya. So wakati ulihubiri, aliyeamini amepokea instantly, ameokoka, amepokea wokovu.
Amen.
Manake ameupokea ondoleo la dhambi. Haleluya.
Amen.
1 Corinthians chapter 2 verse 4. 1 Corinthians chapter 2 verse 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. So tunapohubiri Injili, hatufai kuhubiri Injili kwa kushawishi akili za watu. Unaanza kutumia maneno madamu, jue msipotubu mtaenda jehanamu, mtachomeka. Njoo uokoke leo, kazi yako ubadilishiwe kazi. Hiyo ni kushawishi akili za watu ili waache kuokoka. Nafikiri wewe ni shahidi. Inafika mahali mhubiri alikuwa anasema hivi, kama wangapi amemaliza kuhubiri alafu anauliza nani wangependa kuokoka, hawakuji. Alafu anaanza kuleta maneno ya kutisha kutisha, anashawishi mioyo ya watu kwa vitisho mpaka mtu angalau alafu anauliza tena, napatiana nafasi ya nahesabu 1 mpaka 5.
Na naweza toka hata hapa saa hii ufike hapo kwa barabara gari ikugonge.
Sasa unaona ufe alafu utasema hukuambiwa, niko hapa nimetumwa nikwambie. Unashawishi, una convince watu vibaya. No, tunashawishi watu kwa kutumia pendo la Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunawasii watu, tunawaomba watu wapokee ili pendo la Mungu katika mioyo yao. Haleluya. Hatuwashawishi na maneno ya akili zetu, tunawashawishi kulitumia neno la Mungu ambalo limehubiriwa upendo. Haleluya. So Paulo anasema hakutumia maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yetu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. So mausia ya Paulo kwa Wakorintho yanapaswa kusaidia. Yaani kile Paulo barua ya Paulo kwa Wakorintho inafaa itusaidie sana kuona mwangaza katika habari za Injili. Haleluya. 1 Corinthians chapter 1:17. 1 Corinthians chapter 1:17. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema. So wahubiri wanafaa wafanye nini? Wahubiri habari njema. Habari njema ni kwamba Kristo alishafufuka miaka 2000 iliyofanya nini? Iliyopita. Haleluya.
Amen.
So wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. So kama ambavyo ubatizo wa agizo kuu ni kupitia maneno kuhubiri. So ubatizo wa agizo kuu ni kuhubiri, maana ni kupitia maneno. So ubatizo wa Yesu ni kupitia nini? Maneno. Haleluya. Injili. So kuhubiri. So kwa kuwa Yesu alisema enendeni mkawabatize watu kwa kuwafanya kuwa wanafunzi, maanake kuwafundisha. Haleluya. Kuwabatiza watu maanake ni kuwafundisha. Wakiamini wanafanyika kuwa wanafunzi ama wafuasi wa nani? Wa Kristo. Haleluya. So ubatizo wa Yesu Kristo ni kupitia nini? Fundisho la Kristo. Haleluya. So tunapofundisha watu wanabatizwa katika Kristo. Tunapofundisha watu, maanake wanapoamini hizo habari ambazo tunawafundisha, wanabatizwa na Roho Mtakatifu, maanake wanasamishwa ndani ya Kristo. So ubatizo wa Roho ni dhana ya Agano Jipya, kama vile ambavyo ubatizo wa maji unavyowakilisha ni kusamishwa na kuoshwa kwa Roho. So nasema ubatizo wa Roho ni dhana ya Agano Jipya, kama vile ambavyo ubatizo wa maji ulivyo ama unavyowakilishwa.
Ubatizo maana ni kuzamishwa, ni kuoshwa kwa Roho. Kwa tendo hili mtu aliyebatizwa kwa Roho anapata hadhi mpya. Anapata nini? Nafasi. Anapata nafasi wapi? Ndani ya Kristo. So katika ubatizo unabatizwa kwa ama kuwa ndani ya. Haleluya. So ubatizo wa Roho unabatizwa ndani ya. Haleluya.
Amen.
Unasamishwa ndani ya. Ndani ya nani? Ya Kristo.
Kristo
So hebu tuangalie nini kinatokea kwa mtu aliyebatizwa na Roho. Nini kinachotokea kwa mtu aliyebatizwa na Roho?
na Roho.
Nini kinachotokea? 1 Corinthians chapter 12 verse 13. 1 Corinthians chapter 12 verse 13. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Sasa ubatizo huu unatuunganisha sisi na Kristo na mwili wake. Ubatizo wa Roho unatuunganisha sisi. Ubatizo wa Roho unatuunganisha sisi na Kristo na mwili wake. Na zaidi tunafanywa wapokeaji wa Roho. Unaona, ubatizo wa Roho ni wa muhimu sana, lakini si wa maji. Huu wa maji unakuelekeza. Na sijui sasa wewe unabatiza watu unawaelekeza kwa nani? Kwa Yesu. Unajua kama unaelekeza watu kwa Yesu maana yake hayupo na hayumo ndani yako. Kweli si kweli? So hatuelekezi watu kwa Yesu. Unaweza saidiana kama maji yanaleta shida. Uchovu wakati mwingine kuamka mapema. So ubatizo
Skati. Skati.
wa Yohana ni nini? Ni kifuli. Ni kuelekeza, the pointer. Hallelujah. So tuone Wagalatia 3:27 na 28. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemfaa Kristo. So ubatizo wa Roho unafanya nini? Unamfaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Ona ubatizo wa maji, ona ubatizo wa Roho unawaunganisha, mnakuwa mmoja ndani ya nani? Ya Kristo. So mnakuwa na umoja na Baba, mmoja na Kristo, roho moja na Kristo. Ubatizo wa maji unasikiaje? Ninyi mmesikia ukihubiriwa, unasikiaje? Mimi nilibatizwa na bishop fulani. Okay, so wewe ni wa huyo bishop? Bishop.
Kuna mpaka papa wa ubatizo.
Yeah. So ubatizo wa maji unatenganisha watu. Hawa wanakuwa ni wa hili dhehebu, hawa wanakuwa na hili dhehebu. Sisi kwetu tunanyunyiza tu maji. Sisi kwetu tuna sprinkle maji. Sisi kwetu tunaweka kwa maji nyingi. Sisi kwetu tunatumia kisima. Inatofautisha. Lakini ndani ya Kristo mnakuwa kitu kimoja. Hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mtaifa, hakuna Mwamerika, hakuna Mkenya, hakuna Mtanzania. Ndani ya Kristo sisi ni wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tu mmoja. So ubatizo wa Roho unatuunganisha, unaondoa yale makabila. Tunakuwa sisi ni wana mbele za Mungu. Sisi ni viumbe vipya. Haleluya.
Amen.
So hii inatufanya sisi kuwa wamoja na Bwana. Ubatizo wa Roho unatufanya sisi kuwa wamoja na Bwana. Hapana, hapa tunafikwa na upako wa Kristo mwenyewe. Yohana anaiweka hiyo namna hii. Tuone Yohana anasemaje kuhusiana na mambo haya. So hii yani ubatizo wa Roho. Hii inatufanya sisi kuwa mmoja na Bwana. Hapa tunafikwa na upako wa Kristo mwenyewe. Na Yohana anaiweka vizuri. 1 John chapter 4:17. 1 John chapter 4:17. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye Alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. So kama Mungu alivyo, hivyo ndivyo na sisi tulivyo wapi? Humu ulimwenguni. Unahitaji kufanana na Bwana, si ukitoka mwilini, ni wakati huko hapa duniani. Haleluya. Tunafanana na Bwana, tunafanana na Kristo katika asili tuliyoipokea mpya ndani yetu. Haleluya. Ninapo maandiko yanapozungumzia kama yeye alivyo hivyo ndivyo na sisi tulivyo katika humu ulimwenguni, hana maana ya mwili wa nje, ana maana ya ndani yako. Roho yako ni pamoja na nani? Na Kristo. So katika umoja huu sisi ni roho moja pamoja naye. Anashuhudia katika maandiko 1 Corinthians chapter 6:17. 1 Corinthians chapter 6:17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Nafikiri unaanza kuona tofauti ya ubatizo wa roho. Unajua shida kinachosumbua wanadamu leo, unapozungumza ubatizo, hao wanaanza kutafuta mambo ambayo Yohana alikuwa anafanya, maanake hawajui kuelezea nyaraka. Tunapozungumzia ubatizo hawaelewi zinamaanisha nini. Haleluya. Unasikia maandiko yanasema Yohana alibatiza, so wanakwama kwa Yohana. Kusoma vizuri maandiko yanasema Yesu hakubatiza, wanafunzi ndio walikuwa wanabatiza, si Yesu. Haleluya. Na wanafunzi walibatiza wakiwa na Yesu kwa sababu bado walikuwa katika kivuli wakielekea mambo halisi. Na Yesu alipofufuka aliwaambia nendeni Yerusalemu. Nini? Aliwaambia Yohana alibatiza kwa maji, lakini nyinyi mtabatizwa kwa Roho baada ya siku hizi chache. Haleluya.
Watu wanakosea kwa sababu wakati wanafanya mambo ya Yohana, Yohana alikuwa na direct tu kwa ajili ya Kristo, lakini sasa watu wamemwacha Kristo, wanahubiri Yesu.
Yeah. Yeah. Kama njia. Yeah.
Sasa ni kama kuabudu nani Yohana kwa njia nyingine, maana wanafanya yale Yohana alifanya, hawajui Yohana alifanya hayo kwa ajili ya nini.
Exact. Yeah. Yani. Na tuliona katika Matendo ya Mitume 19 ikisema Paulo alienda akaona wanafunzi wengine, wanafunzi hao akawauliza kwa habari za wokovu, akasema hawajui kabisa. Akauliza sasa nyinyi mlibatizwaje? Akasema ubatizo wa Yohana. So akawafundisha nini Yohana alikuwa anafanya. So alipowafundisha, maana ukimfundisha, ukitumia mafundisho ya kile Yohana alifundisha, utamuona Kristo. So aliwaelezea habari za Yohana kwa ajili ya toba, na wakamuona Kristo na wakaamini Kristo na wakabatizwa na Roho. Haleluya. So makanisa mengi ni wafundi bado ni wanafunzi wa Yohana. Hawataki kuwa wanafunzi wa Yesu. So Tito 3:4-6. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Verse 5. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi. So wahubiri ambao mnakwamilia matendo, wahubiri ambao wanashikilia kuhubiria watu matendo kwamba wacha matendo mabaya ndio huo umeokoka, na wakati umefanya matendo mabaya wanasema umepoteza wokovu. Sikieni kile ninasoma hapa. Tito 3:4-6 ameeleza wazi, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu. By the way, Tito 3:4-6 naweza nikafundisha fundisho refu sana. Nikisema nianze kuelezea hichi, nianze tu, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. So, nitakupeleka kwa maandiko ya Agano la Kale alipokuwa anazungumzia wema wa Mungu. Nije nikufundishe kuhusu upendo wake kutokea maandiko ya Agano la Kale. Tunaweza tukatengeneza series refu kabisa mpaka Disemba tukihubiri hapa hapa tu. Hii tu peke yake. Haleluya. Tunaweza tukaanzia Genesis, tuje Leviticus, tuchape, ndio tukuje tufikia turudi kwa Tito. Hiyo unafikia ni part ngapi hizo? 100 kwenda kuendelea mbele. Haleluya. Lakini sasa tunasomea tu kwenye kukupa mwangaza wa haraka. Tukisema tuanze kuchambua tu upendo wa Mungu ni nini, unaitwa ufunuo wa upendo wa Mungu. Tukianza kuchambua sio ni mafundisho, tunaweza tukaa siku ngapi hapa? Wema wa Mungu ni nini?
So anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Alituokoa wakati gani? Alipofufuka. So hakuna ufufuo kama hakuna mauti. Haleluya. So Yesu Kristo, Mungu kuja katika mwili ni Mungu kuonyesha upendo wake kwa wanadamu. Haleluya. Ni kuvaa mwili, ni kunyenyekea awe kama wanadamu, viumbe vidhaifu. So ndio sababu Yesu alipokuwa anafundisha hajawahi wakemea wenye dhambi. Alikaa nao kama marafiki. Alikuwa anadhihirisha upendo wa Mungu, kuwaponya watu ambao Yesu amewaponya katika kipindi chake akiwa kwenye mwili. Watu wote walioponywa hawakuwa na imani, hawakuwa wameokoka, walikuwa wenye dhambi bado. Haleluya. Sasa alikuwa anadhihirisha pendo la Baba, kufufua ile huruma, alikuwa anaonyesha kama vile Baba alivyo na upendo. So alikuwa anataka waone kwamba kutokea mwanzo mpaka Malakai yeye ndiye aliyekuwa anazungumziwa kama Baba. Na amefanya nini? Amekuja. Ndio akawaambia kina Filipo, ukiniona mimi umemwona nani? Baba. Haleluya. Kwa hiyo mnaniambia niwaonyeshe Baba wakati mmeniona mimi mmemwona Baba. Haleluya. Sasa tunaweza tukasema Roho alikuwemo katika mwili. Haleluya. Roho alifanyika mwili na akaonekana katika macho ya wanadamu. Haleluya. Maana Yesu akiwa mwilini, Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Roho. Kama vile wewe uko mwilini, lakini wewe si mwili, wewe ni roho. Haleluya. Maana umeumbwa pamoja na Kristo. Wewe halisi ni roho. Haleluya.
Amen.
Kazi ya mwili huu ni kukusaidia kufikia lengo la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni kukusaidia kufikia kuhubiri Injili. Ndio sababu nasema pia utunze mwili wako ili uendelee kuhubiri Injili. Haleluya. Watu wanaimba wanasema, Baba fanya nini sijui nipe siku nyingi. Baba hapatii watu siku nyingi. Siku nyingi za Mungu ni ndani ya Kristo. Unataka siku nyingi, amini katika mauti yake na ufufuo wake. Wewe unaishi milele. Haleluya.
Amen.
Maisha hapa duniani hayana umilele. Maisha ya umilele ni ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
So unataka kuishi kuendelea kuhubiri Injili, jitunze wewe mwenyewe mwili wako. Haleluya. Yeah. Kula vizuri, pika soesi, jiepushe na mambo ambayo unajua baridi iko nyingi, vaa sweta. Haleluya. Wacha kuna vitu zingine sitakuambiwa. Wewe unaona baridi iko, unaweka kashati na kifua mbele unatembea hivi. Una inherit baridi wewe. Utakufa mapema. Vaa vizuri, jikinge wakati wa baridi, jifunike vizuri. Haleluya. Wakati unaona wameandika hatari, wewe usiingie katika hatari. Cha kusema mimi ni wa imani nitapita. Hatari usiende. Ni usiku, usitoke usiku sana. Masaa hata unasikia ndani mwako kwamba ni usiku sana, kuna risk. Why don't risk ati kuna imani hapa? Hakuna imani hapo kwa kurisk. Kaa mpaka utulie, masaa iwe sawa. Haleluya.
Amen.
Pia Roho wa Mungu anazungumza na watu hawaelewi. Nimeshawahi wafundisha vile signs ambazo Roho wa Mungu akizungumza na watu. Wakati mwingine unasikia tu kwamba ulikuwa unataka kwenda mahali ukasikia huna amani. Hiyo ni wazi tu kwamba unaambiwa usiende kwa wakati huo. Haleluya.
Amen.
So unaweza ukakaa makini ujue Roho anataka uende wakati gani, anataka ufanye nini. Haleluya. Lakini mtu anaona kabisa sisikii kwenda, lakini anasema nitaenda cha lazima wewe. Anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. So tuliokolewa kupitia nini? Wema wa Mungu na upendo wa Mungu. So anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi. So hatukuokolewa kwa sababu tulikuwa na matendo ya haki. Ni matendo mema kama yale ya Kornelio. Haleluya. Kornelio hakuokoka kwa sababu ya matendo mema. Kornelio aliokoka kwa sababu aliamini katika Injili. Haleluya.
Amen.
Matendo mema hayawezi kumwokoa mwanadamu. Yanaitwa matendo mafu wakati ambapo wewe muamini unayatumia kwa ajili ya kujipendekeza mbele zake, kwa ajili ya kutafuta haki mbele zake. So hatukuokolewa kwa sababu ya matendo mema. Matendo mema ni mazuri tena inafaa, lakini ni kwa wanadamu wayaone hayo. Haleluya. Mungu hahitaji matendo yako mema, anahitaji imani. Baada ya kuamini, matendo mema ameumba katika imani.
Haleluya. Roho akija ndani yako anakuja na matendo ya Mungu. So hauta struggle kuishi katika matendo mema. Hauta struggle kuishi katika matendo ya haki. Unapoendelea kurenew nia yako katika neno la kweli la Mungu, hivyo ndivyo unatembea katika mtembeo wa haki kudhihirisha kilicho ndani yako. Haleluya. Si kulazimishwa, si kujikaza. Ninapoendelea kukaa katika neno la kweli, hivyo ndivyo ninadhihirisha kila ambacho nimepokea. Haleluya. So si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema zake. So tumeokolewa kwa rehema zake Mungu. Bali kwa rehema zake tuliokolewaje? Kwa kuoshwa, kwa kusaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho. So tuliokolewaje kwa rehema za Mungu? Ni kwa kuoshwa, kwa kusaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwakia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Haleluya. So ubatizo ni kuoshwa. Haleluya. Kuoshwa kule ni kusaliwa mara ya pili, kuwa kiumbe kipya. So ubatizo ni kuoshwa. Huku kuoshwa kwa Roho kunafanya upya, kuna takasa. Tunachokuwa nacho ni kiumbe kipya. Manake ubatizo wa Roho ni kuoshwa. Tunakuwa tumeoshwa kwa Roho, tunafanywa kuwa wapya. Maanake tunakuwa tumesaliwa upya, kuwa kiumbe kingine ambacho hakijawahi kuwekwa. Tunakuwa tumetakaswa. So tumetakaswa na Mungu, hatuombi utakaso tena. Haleluya. Kumwambia Mungu nitakasa, my friend, umechelewa. Amini kwamba amekutakasa, maana mambo ya Mungu ni mambo ya imani. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mungu ni nini? Ni imani. Unadhihirishaje imani? Unasema vile ulivyo. Haleluya.
Amen.
Mambo ya ajabu. So 1 Corinthians chapter 6:11. 1 Corinthians chapter 6:11. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Watu wa Mungu, anasemaje? Kwenye muktadha alikuwa anazungumzia wasinio, waasherati, waabuduo sanamu, watu kama hao. Anasema nyinyi mlikuwa watu waabuduo sanamu, mlikuwa wasinzi, mlikuwa washerati. Lakini anasemaje? Anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Kani ukisoma vipengele vya nyuma kuanzia 8, 9, 10 pale kabla hujafika 11, utakuta anazungumza matendo ya mwili ambayo ni asili ya mwili. So anasema so waamini wamefanyaje? Lakini anasema lakini mlioshwa. So muamini anafaa amini alifanya nini? Alioshwa. Alifanya nini? Mlitakaswa. Mlifanya nini? Mlihesabiwa haki katika jina la Bwana. Jina la Bwana ni nini? Mliamini katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Anasema jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Tulipoamini katika ufufuo wa Kristo, hivyo ndivyo tulipoamini katika upokeaji wa Roho ndani yetu. Haleluya. Glory to God.
Amen.
So tumehesabiwa haki. Hii siyo kasi ya hisia tu, ni uhalisia wa ubatizo, kuoshwa kwa Roho. Tunaposikia Injili na kuamini, tunabatizwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Si jambo la kuhisia, hili si jambo la kujisikia. Ati leo nahisi nimeoshwa, kesho nahisi mimi ni mchafu. Hapana, ni swala la imani, ni swala la uhakika. Nimeoshwa, nimetakaswa, nimehesabiwa haki, mimi ni kiumbe kipya. Ni mambo Kristo amefanya miaka 2000 iliyopita. Haleluya. Oh my God. Yohana 16:7. Yohana 16:7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Mimi nikienda zangu wapi? Ni wakati alikuwa anaenda kufa. Haleluya. Naye akisha kuja, Roho atakuja wakati gani? Ni wakati Kristo anafufuka, Roho anakuja kwetu. Haleluya. Anakuja kwa wanadamu. Na akisha kuja wakati gani? Wa ufufuo. Mimi nikienda, anaenda wapi? Mautini. Anarudi wapi? Amefufuka.
Haleluya. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya nini? Ya dhambi. Kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi haina maana kwamba atakuwa anakuambia wewe ni mwenye dhambi usipotubu na kuambia wewe ni mwenye dhambi hata ufai. Hapana, atahakikishia ulimwengu, manake injili inapohubiriwa hapo ndipo mwanadamu anajua ukweli uko wapi. Maana kama injili imehubiriwa, ukiamini unajua wewe ni mwenye haki, usipoamini automatically unajua wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu umeyakataa mambo ya habari njema. Haleluya.
Amen.
So anasema atahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. So wakati haki inatangazwa, ukiamini umefanya nini? Umehesabiwa haki. Usipoamini unajua kwamba umekwisha fanya nini? Hukumiwa. Haleluya. So wakati injili inahubiriwa, hapo ndipo hukumu inafanyika. Kunakuwa na matengano. Maanake injili ikihubiriwa, watu wanachukua hatua, wanaipokea injili, kuna wengine wanapaki. Maanake hukumu inakuwa imetembea. Hapa kuna watu imeseparate watu hapa. Hapa kuna imani na wanasema sisi hatuamini katika hizi habari. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo upanga unakuwa umekata katikati. Umekata katikati. Alafu anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. So dhambi ni kufanya nini? Ni kutomwamini nani? Kristo. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawajaniamini. Ndio nikasema wakati injili inahubiriwa, usipoamini automatically unajua wewe ni mwenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Unahitaji kuambiwa wewe ni mwenye dhambi. Wewe kama umeamini injili unajua wewe ni mwenye haki, umehesabiwa haki na Bwana. So ni kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini. Manake usipoamini unajua kwamba wewe ni mwenye dhambi. Alafu anasema kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Haki tulipokea wakati Kristo amekuja ndani yetu. Haleluya. Anasema wala hamnioni tena. So anasema kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Alikuwa anaenda kwa Baba wapi? Kukaa ndani ya muamini. Haleluya. Haleluya tu.
Amen.
Yesu hajaenda hewani, yeye ndiye Baba. Alipofufuka alikuwa atakuja kwetu kukaa ndani ya mioyo za wanadamu, ndani kuwa roho moja pamoja naye. Haleluya.
Amen.
So tu Yesu ameenda kwa Baba tayari, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wapi? Ndani ya muamini. Haleluya.
Amen.
Glory to God. So Roho anauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Haleluya. So dhambi hii imechukuliwa na Yesu tayari. Dhambi imefanya nini? Imechukuliwa na Yesu tayari. So kazi ya Roho ni kuambia ni watu nini? Ni kuambia watu kwamba Yesu ameichukua dhambi miaka 2000 iliyopita. So mfanye nini? Aminini katika ondoleo la dhambi zenu. So wewe ukikataa, my friend, wewe unatakaje? Ukisoma John chapter mtu anaweza kutusomea John chapter 1 verse 29. John chapter 1. John chapter 1 29. Anasema hivi. Oh. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tuko pamoja? Mwana kondoo aichukuaye nini? Dhambi ya ulimwengu. So unahubirije injili? Yesu alichukua dhambi ya ulimwengu miaka 2000 iliyofanya nini? Iliyopita. So wewe unafaa uamini aje? Yesu aliichukua dhambi yako. Haleluya. Huyo Yesu akafufuka akiwa ni mtakatifu, akiwa ni mwenye haki. So ukiamini kwamba alifufuka baada ya kufa kwa ajili ya dhambi zako, maanake unapokea haki yake. Haleluya. Oh my God. First John chapter 2:2. First John chapter 2:2. Yohana wa kwanza. Oh la. Ehe, turudi twende Yohana wa kwanza 2:2. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 2:2. Nimesema vizuri? Nimesema vizuri? Nimesema First John chapter 2 verse 2. First John chapter 2 verse 2. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Tuko pamoja? Soma andiko iko wazi. Yesu amefanya nini? Aliichukua dhambi ya ulimwengu wote. Haleluya. Ameichukua wapi? Yaani usingoje kwamba Yesu atakuja kuchukua dhambi. Aliichukua dhambi once.
Katika mauti yake na ufufuo wake. Haleluya.
Amen.
So ameichukua dhambi katika mwili wake na ukahukumiwa msalabani. Akafufuka akiwa na mwili wa roho, akiwa ni kiumbe kingine, akiwa ni uzao mpya. Haleluya.
Amen.
So anasema tuendelee kidogo. So huku kuhakikishwa, yani si maandiko yanasema atahakikishia ulimwengu, atahakikishia ulimwengu. So huku kuhakikishwa kumefanyika. So imani inasaliwa ndani ya watu. Ukisoma Roman chapter 10:17. Imani chanzo cha, kwa kuwa imani chanzo chake sijui nini ni kusikia kwa habari za Mungu. So manake imani inahubiriwa, imani inahubiriwa, imani inahubiriwa. So anahakikishia watu kabisa haki iko. Imani inahubiriwa. Na pia ukisoma Marko chapter 16, 16 mpaka Marko 16 15 to 16 tumeona nendeni mkahubiri Injili. Nendeni mkahubiri Injili kila aaminie. So nafasi yake inapatilishwa nafasi, yani nafasi ya mtu ambaye hajaamini, wakati anaamini, nafasi yake ya mtu wa kwanza inaondoka, anabadilisha, anakuwa ni kiumbe kingine kipya. Haleluya. Kwa hiyo kuwa ameamini katika hizo habari njema. So agano jipya linaleta kilicho bora. Haleluya. Agano jipya linaleta kilicho bora. Agano la kale lina vitu vizuri. Mfano, kuna nyama, kuna vinywaji, kuna mkate, kuna mvinyo, kuna mbuzi, kuna kondoo na kadhalika. Ilikuwa kwa ajili ya muda tu. Haleluya. Hivyo vitu havikuwa vibaya, si ni kweli? Maana kwa kawaida si nyama ni sawa. Ama wakati walikuwa wanaambiwa wachome na kwamba wakitoka Misri waliambiwa kule kukula yote. Hebu niambie, mna njaa hapo, mnasafiri, mtu anaambia mkule kila kitu. Unasikiaje raha? So nyama si mbaya, ni nzuri. Kuna vinywaji pia unajiburudisha, kuna kondoo zinachinjwa, kuna mbuzi hapo, mvinyo na kadhalika. Lakini vilikuwa ni vya muda wake na muda wake ukaisha. Waebrania 9:9 mpaka 10. Tuone Waebrania 9:9 mpaka 10. Waebrania 9, Waebrania 9:9 mpaka 10. Anasema hivi, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka za dhabihu zilitolewa, zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Haleluya. So hizi zilikuwa ni vitu ambavyo havingemkamilisha mwanadamu kabisa. Ukisoma alafu unaweza tafuta muda wako usome Hebrews, usome Hebrews chapter 10 from verse 1 mpaka verse 10. Hebrews mpaka verse 14. Hebrews chapter 10 verse 1 mpaka 14 kwa wakati wako mzuri. Hebrews nitasoma tu verse ya kwanza. Hebrews chapter 10 verse 1. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zilizo zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribia. Verse 2, kama ndivyo, je, dhabihu asingekoma kutolewa? Sitaki kwenda huko, nikisoma itabidi nielezee na sitaki kuelezea. Mara mingi tumefundishwa na ndugu Matthew hapa. Haleluya. Na kuna wakati amekuwa akifundisha mambo haya, kama hukuweko asubuhi, umtafute wewe. Na nikisema nisome moja moja, sio umeshawahi elewa saa hii Matthew. Haya maandiko ukianza kuyasoma kwa mfululizo unasikia kuelezea. Unasikia kuelezea sasa hutaki tu upite kama ukurasa, unataka uelezee. Sasa sitaki kwanza kuelezea, maana hatuna muda number 1. Na nikisema nielezee nitakuwa tutatengeneza fundisho refu sana. Itakuwa ni fundisho refu, hatutawahi malizanga yani. So unaweza soma Waibrania 10 verse 1 mpaka verse 14. Inaelezea kuhusu zile dhabihu za Agano la Kale kwamba sikuwa na uwezo wa kuwakamilisha waliokuwa wanasikaribia. So Agano Jipya ina kinywaji kimoja tu, mkate, sorry.
Ya Agano Jipya ina kinywaji kimoja tu. Agano Jipya mfano imezungumzia mkate, mkate ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Mkate ni Yesu Kristo. So ni dhabihu moja, kuna mwana kondoo aichukuaye dhambi. So alikuwa ni Yesu Kristo, nazungumzia Yesu Kristo. So ni Yesu Kristo. So Yesu ndiye dhabihu. Kondoo si ile kutolewa, mbuzi na kadhalika, zilikuwa zinaashiria vile ambavyo Kristo atateswa, kufa msalabani na ufufuo wake. So Yesu ndiye dhabihu ambaye amechukua dhambi. Yesu ni dhabihu moja, ni dhabihu moja, si nyingi, ni dhabihu moja na imetolewa mara moja na milele. So Kristo Yesu ndani yetu, Yesu Kristo ni ndani yetu. So ndani yake ni ubatizo. Yesu Kristo ndani yetu na sisi ndani yake, maanake tunakuwa tumebatizwa wapi? Ndani ya Kristo. So tuko katika ule umoja, tuko katika ule ushirika. So hatuombi kuwa na ushirika na Baba, tuko ndani ya ushirika tayari. Haleluya.
Amen.
Na unajua mimi huwa nashangaa itakuwaje umealikwa kwenye harusi, alafu umekaa, alafu tena umealikwa kwanza umekaa viti vya mbele, alafu huko kwenye inaitwa kuna vile huko sasa VIP huko wewe umekalishwa huko, alafu naomba tena kukaa huko tena. Na umealikwa ukae. Ni kama umeitwa harusini, wewe usichangie chochote, wewe ulete tu tumbo. Alafu umefika kwenye harusi, alafu unataka kuanza kuchangia. Sasa hivi vitu sijatoa kitu, unataka kuanza kutoa nini wakati ambapo umeambiwa wewe njoo ule? Haleluya. Wewe njoo ule, shibe uende. Si kuanza kuuliza pesa ilitenge kuku sili pesa ilitolewa pesa ngapi, nataka kuchangia. Wamesema wewe kocha, wewe njoo ule. So Yesu amesema njooni mle. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unaanza kufanya nini? Kuanza kuongeza kasi yako ndani ya kazi ya Kristo. Unachangia nini hiyo? Matendo yako haiwezi changia kwa habari ya wokovu. Ni wewe kukubali kile ambacho kuingia, kukubali, kushiriki kile ambacho Kristo amefanya. Haleluya.
Amen.
So Yesu ndani yetu sisi, yani ndani ya Yesu Kristo ni ubatizo. Tunakuwa tumesamishwa ndani yake. Waebrania 4, Waebrania 4:5, Waebrania 4:5. Waebrania 4:5 inasema, anasema hivi. Na hapa anasemaje? Anasemaje? Anasema Waebrania 4:5, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Hawataingia rahani mwangu. Matendo ya Mitume 1:5 inasemaje? Ngoja kwanza, ngoja. Ya Matendo ya Mitume 1:5. No. Tulisoma Waebrania, tulikuwa tusome Waefeso, sorry. Waefeso 4:5. Waefeso 4:5, sorry. Waefeso 4:5. Waefeso 4:5.
Anasema hivi, Bwana mmoja, imani moja, UBATIZO mmoja.
Bwana mmoja, imani mmoja. Ya, alafu Matendo ya Mitume 1:5. So anachosema kwa Efeso 4:5 ni ubatizo wa Roho.
1:5 anasema hivi, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache.
Ya. Ya, haleluya.
Amen.
So Yesu anasimama anatofautisha. Yohana ni wa maji, nyinyi ni wa Roho. Maana yake mtabatizwa katika Roho. Haleluya.
Amen.
So kubatiza katika Roho, maji haichangii chochote. So tunaendelea kidogo. So Yohana aliusema na Yesu anasema pia. Yohana aliusema, yeye anabatiza kwa maji. Matthew chapter 3:11. Alafu Matendo ya Mitume 1:5 Yesu anarudia tu kile Yohana alifanya nini? Alisema. So Yesu hajahubiri kitu tofauti. Yohana alisemaje? Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Yesu anapokuja anasema Yohana alibatiza kwa maji. So Yesu alijuaje Yohana alibatiza kwa maji? Yohana alisema mwenyewe. Haleluya. So Yesu hakutoa hewani, hakufikiri fikiri, hakusikia hadithi. Alisikia Yohana akisema, alinukuu habari za Yohana kwamba yeye mwenyewe alikiri kwamba anabatiza watu kwa maji. So ni habari za Yohana Mwenyewe, si habari za Yesu, ni habari za Yohana. So Yesu anakuja tu kuconfirm kwamba Yohana alisema yeye ni wa maji, lakini mimi nawaambieni nyinyi mtabatizwa katika Roho. So leo hii aliyeamini ndiye aliyebatizwa, ameoshwa na kuunganishwa na Bwana. Leo hii aliyeamini ndiye aliyebatizwa, manake ameoshwa na kuunganishwa na Bwana. Haleluya!
Amen.
Na kuunganishwa na Bwana. So ubatizo wa Roho mara nyingi unachanganywa na kujazwa Roho. Haleluya! Hizi dhana ziko tofauti katika matumizi ndani ya matumikio. Ya kwanza, ubatizo wa Roho unatokea mara moja. Wakati wa pili, kujazwa Roho. So inatokea mara kwa mara na inapaswa kuwa uzoefu endelevu wa muamini. Haleluya. Ubatizo wa Roho mara nyingi unachanganywa na kujazwa Roho. Mfano, hizi dhana ziko tofauti katika matumizi ndani ya matumikio. Ya kwanza, ubatizo wa Roho unatokea mara moja. Wakati wa pili, kujazwa Roho inatokea mara kwa mara na inapaswa kuwa uzoefu endelevu kwa waamini. So mtu anafanyaje wakati umeamini Injili, si umesamishwa ndani ya Kristo, tayari ni ubatizo. Wakati unafanya nini? Unajazwa Roho, manake una katika matumikio yale, wakati umejazwa Roho unatumika kwa habari za Roho, manake unadhihirisha ubatizo wa Roho. Haleluya!
Amen.
Unadhihirisha kwamba wewe, maana tulisema kwamba kunena kwa lugha ni ishara kwamba sisi tumebatizwa katika Roho. Haleluya! Ni ishara. So tunapojazwa Roho, maanake tunaponena, maanake ni udhihirisho kwamba tumebatizwa katika Roho. Haleluya.
Amen.
So kama tulivyojadili awali, ubatizo wa Roho ni kitendo cha kusamishwa na kuoshwa na Roho. Haleluya. Tunasamishwa wapi? Ni ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
So Yesu hakuhitaji mahali pasafi ili apaingie. Yesu alihitaji mahali pachafu ili kwamba apatakase yeye mwenyewe ili akae pale. Haleluya.
Amen.
Yesu hakuhitaji nyumba safi akae. Alihitaji nyumba chafu ili kwamba yeye mwenyewe aisafishe ili afanye nini? Apate kukaa pale. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So wewe ukiambia watu jitakaseni mche kwa Yesu mumpokee, unakuwa uko wrong kubwa sana. Yesu anahitaji mahali pachafu mwenyewe apatakase. Hahitaji wewe usafishe, anahitaji yeye mwenyewe asafishe. Haleluya.
Amen.
Anahitaji yeye mwenyewe asafishe kabisa. So tumeoshwa na tumetakazwa, tumesamishwa ndani ya Yesu Kristo. So hii ni katika kupokea na kuamini Injili. 1 Corinthians chapter 12:13. Inasemaje? 1 Corinthians chapter 12:13.
Mstari wa 13 anasema hivi: kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa
Yeah. Kwa maana katika roho moja sisi zote tulibatizwa.
kuwa mwili mmoja,
So katika roho tunabatizwa kwa mwili mmoja, tunaunganishwa, tunaunganishwa ndani ya Kristo. Ehe.
kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Ehe. Yeah. Yeah. Tulinyweshwa nini? Roho moja. Lakini ubatizo unasikia ya kisima, ya kunyunyiza, ya wapi na wapi. Huu wa maji ule wa roho ni mmoja. Wagalatia 3:27. Alafu utaandika Tito 3:4 na 6. So soma tu Wagalatia 3:27 peke yake. Tito 3:4 mpaka 6 na pia tumesoma, unaweza ukaiandika katika muktadha kwa kile tunajifunza.
Anasema hivi, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Yeah. Nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemfaa nani? Na watu ambao wanajitai wamebatizwa na bishopu wao, wamemfaa nani? Bishopu wao. Ama sio hivyo? Kwani hujawahi sikia mimi ni wa fulani? Unasikia mimi ni wa bishopu fulani, mimi ni wa apostle fulani, mimi ni kwa nini unasema hivyo? Yeye ndiye aliyenibatiza. Na sifa kuu ya kuinua wale wahubiri ambao wanaitwa baba hao. Ukisimama tu kama sasa maji wanasimama wakati tumeendaenda miaka. Yaani tumehubiri, wewe ulienda ukafungua branch, so tumejiendelesha.
So wakati mmekuja kutembelea baba, mfano, napeana tu mfano. Sasa unasimama unasikia maji yanasema, haha, nakoa kama mwana wa nyumba hii. Huyu ndiyo baba yangu. Huyu ndiye aliyenibatiza kwa maji mengi. Unasikia hiyo sifa? So maji anajitangaza yeye ni wa nani? Ni wa huyo mhubiri. Haleluya.
Amen.
Kama amemtaja jina, amemtaja. Unajua wengi wanapenda kutaja jina by the way. Lakini ndani ya Kristo sisi tumebatizwa kuwa wanani? Wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Tumekuwa watu wa Roho, tumekuwa watu wa Baba milele, tumekuwa umoja na yeye. Haleluya. So kuwa umejaa au kujaa Roho ni kuja chini ya ushawishi, influence ya Roho, na uzoefu fulani wa kiroho unaambatana na hili. Kuwa umejaa au kujaa Roho ni kuja chini ya ushawishi, influence in bracket, ya Roho, na uzoefu fulani wa kiroho unaambatana na hili, unaambatana na hili. Nataka turejee maandiko kadhaa ya Luka anasema nini. So kuwa umejaa au kujaa Roho ni kuja chini ya ushawishi ama influence ya Roho na uzoefu fulani wa kiroho unaambatana na hili. Kani Luke chapter 1:67. Luke chapter 1:67. Luke chapter 1:67.
Anasema hivi: Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu,
Ehe. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Ehe.
akatabiri.
Akatabiri. So kujazwa Roho Mtakatifu he speak. Hallelujah. Kumbe kujaa si swala la kusemaje? Tumejaa Roho wewe. Si tumejaa Roho. Tunajuaje umejaa Roho? You speak. Hallelujah. So ukisikia kanisa watu they speak, wananena. So Zakaria hakunena kwa lugha. Hallelujah. Lakini viumbe vipya tunanena kwa lugha alafu tunafanya nini? Tunatabiri. Hallelujah.
Hallelujah.
Akafanyaje? So anasema na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu. Alijazwaje Roho Mtakatifu watu wa Mungu? Alitabiri. Alitabiri nini? Akisema, atukuzwe Baba Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajalia watu wake na kuwakomboa. Kuna kitu moja nataka uone hapa katika suala la kutafsiri Luka. Inapokuja katika suala la kutafsiri Luka, ndani ya tafsiri wa Luka, ndani ya Luka kuna ujumbe na vile vile kuna kumwadhimisha Mungu. Haleluya.
Amen.
Mara mingi unaweza kuta ukinena kwa Luka peke yako, maneno ambayo unayatoa kama tafsiri unamwadhimisha Baba. Haleluya. So wakati utafika, takuwa tukifanya zoezi, unakuja hapo unanena kwa lugha alafu unatafsiri. Haleluya. Unaweza ukaja ukanena kwa lugha na ukaanza kumtukuza Baba. Haleluya.
Amen.
Ukaanza kumwadhimisha. Angalia kila ambacho ndugu unabii ambao umetolewa hapa. Anasema na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu. Alijazwaje? Alitabiri. Alitabiri nini? Alimtukuza Baba. Haleluya.
Amen.
Alimtukuza Baba. Alimwadhimisha Baba. So ukisikia mtu amenena kwa lugha na aanza kuzungumza ukuu wa Mungu, tayari ni tafsiri. Haleluya. Na pia unaweza ukanena kwa lugha ukatoa tafsiri na ndani yake kawa ni ujumbe. Haleluya. Ni ujumbe kwa kanisa, ni ujumbe kwa ndugu mwamini mwenzako. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So usione mtu amenena kwa lugha alafu anamwadhimisha Mungu ufikirie vibaya. No, anatoa tafsiri ya kila amenena.
Unaweza ukaimba kwa roho, ambaye ni kuimba kwa lugha, alafu ukaanza kuimba kwa akili. Wakati unaimba kwa akili, mara mingi nyimbo ambayo utaimba utaishangaa sana, ni nyimbo ya kumtukuza Baba. Haleluya! Unamuonyesha vile alivyo mkuu, vile ambavyo amejivika utukufu. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Yeah. Unajua tunafundisha, tuwe makini kupokea maneno. Wakati itafika tutakapokuwa tukisema tunafanya zoezi hapa, tunakuita unakuja hapa, si kuja kutuangalia. Speak in the tongue, speak and then unaweza ukamwadhimisha Bwana. Oh, naona Baba akiwa mkuu katika maisha yetu. Ninaona wema wa Bwana, naona utukufu wake ukiwa umefurika mahali hapa, naona ubora wa Mungu jinsi ulivyotendao kazi ndani yetu. Haleluya, unamwadhimisha. Haleluya, unamwadhimisha, unamuinua, manake unamfanya kuwa kila kitu katika maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Sasa tuwe makini tunapofundishwa, tufuatilie mambo haya. Wakati takuwa tunasema njoo Matthew tufanye zoezi, na kuita unakuja, alafu unafanya, alafu wengine wanakuangalia kama bija sanamu, ni kama hatukufundisha. Tunafundisha hapa. Haleluya, watu wa Mungu, tunafundisha.
Amen.
Ndio sababu tunajaribu kukusa kila maeneo katika fundisho na katika mwili wa Kristo. Tunakusa kila maeneo. Linapokuja kwa suala la kunena kwa lugha, isiwe tumebaki nyuma. Haleluya. Hizi habari zimetufikia wakati habari za neema zimetufikia. Tuna hata Matthew wewe ni shahidi, tuliona kwamba kumbe kuna kazi ya kufanya. Wewe sinena kwa lugha vile ulivyokuwa unanena mwanzo. Haleluya. Unabadili mtazamo. Leo hii unanena kwa lugha, unashindwa wanatafsirije. Just speak in the tongue. Haleluya. Usisuilie, ongea, ongea. Utafsiri unakuja wakati ambapo unaongea. Usipoongea utatafsiri nini sasa? Just speak. Wewe bado ni mtoto. Haleluya. Utakuwa, kuna siku utakuwa unaenea katika haya maneno. Yaani kama bahari, wewe uko juu ya bahari, unaogelea juu. Nakumbuka kuna mara mingi nilikuwa nikiota ndoto, niko kwenye swimming pool. Alafu hiyo swimming pool naogelea na watoto wadogo, tunaogelea, tunafurahia yale maji. Haleluya. Maji safi kabisa. Haleluya.
Amen.
So usione leo sifanye hivi sasa kwa sababu sifanyi, sitaongea, sitafanya hivi. No, no, no. Just do it, do it, do it, do it, do it. Kuna wakati atimo bora jitiisha katika fundisho. Make sure kwamba unafundishwa vyema, uliza maswali ujibiwe. Haleluya. Utaona kwamba unaendelea ukuaji wako, unakuwa. Ujue wakati mtoto anakuwa huwa hebu sikia. Wakati mtoto anakuwa, nguo, kiatu, hiyo kiatu hawezi kukipanua mwenyewe. Ni mguu inakuwa inalazimisha tu kiatu kimekuwaje? Kimekuwa kimemshika aende kwa kiatu kingine. Haleluya. Si kitu cha kulazimisha, mwili wenyewe unasonga tu. Hata hujui unasonganga lini. So wakati unakuwa utaona kabisa kabisa, ninaona kama nimeanza kusonga viwango na viwango. Haleluya. Ninasonga. So utajikuta my friend, ulikuwa ukinena kwa lugha huwezi toa tafsiri, unanena tu na nyamaza. Lakini utajikuta, I'm telling you the truth, utajikuta ukiongea kwa lugha hata utakuwa na tafsiri hata pasipo wewe kujua una tafsiri lugha. Yaani unanena kwa lugha, alafu unaimba kwa lugha, alafu unaanza kuimba kwa akili. Sasa kumbe wewe una tafsiri na hujui. Maana watu wengi wanatafsiri lugha na wajua wanatafsiri lugha. Haleluya. Alafu wakati unaendelea kupata fundisho, oh, kumbe wakati huwa naongea kwa lugha, alafu kuna maneno huwa nasikia yamekuja kwenye ufahamu wangu, yanakuja kwenye moyo wangu, naanza kuyatamka. Kumbe hiyo ndio tafsiri natoa na mimi sijui jameni. Haleluya. Unaitwa mchanga wa kiroho. Ukiwa mchanga wa kiroho mambo juu, yani unaendelea hivyo tu, unaendelea hivyo. Lakini jitiishe, fanya nia yako, jitiishe, lowesha nia yako katika neno la kweli, injili ya kweli, usichanganye maneno, kaa katika neno. Una maswali uliza, itafika mahali utaflow. Haleluya, utaflow. Nataka tuishie hapa kwa ajili ya muda. Nataka tuishie tu, nafikiria kama umeandika Zakaria ni Luke chapter 1 67. Sana pia tukija next tunaweza kuuliza ilikuwa verse gani tulikwamia pale, ndio tuendeleshe pale. Haleluya. Maana nimeona bado kuna mambo matamu mazuri ambayo yanahitaji msisitizo na sitaki kuharakisha. So tutakuja na part 3 next Week. Tusimame.